Askari wa kike nimewahamasisha kupitia mkutano huu na mafunzo haya waweze kuelewa kwanza ulinzi wa amani ni nini. Tunapoenda kule tunaenda kulinda raia, ambapo tunaona kwenye ulinzi wa amani waathirika wengi ni wanawake na watoto. Lakini changamoto zinazohusika kule ni pamoja na maswala ya kutoweza kujua lugha zinayotumika, ambapo unatumia watafsiri ambao ni wenyeji kukueleza. Na hiyo inaleta changamoto wakati unaenda kufanya kazi kama askari wa Umoja wa Mataifa kwenye ulinzi wa amani, unamtumia mwenyeji tu ambaye hana taaluma ya tafsiri, lakini anaongea lugha ile na lugha ya Kiingereza kwa uchache. Sasa changamoto kubwa wanayoikuta wengi ni kupewa taarifa ambayo wao wanadhani unatakiwa uijue. Kwa hiyo unapoenda kwenye ulinzi wa amani, pamoja na kuwatumia wafasiri wale wenyeji, lakini unatakiwa uwe na taaluma zaidi ya kusoma lugha ya alama, kwa maana unapozungumza na yule anayekutafsiria umwangalie anachoongea ndicho kinachoonekana kwenye sura yake, na hiyo inasaidia. Lakini pia nimewaelekeza kwamba swala la ulinzi wa amani linaanzia hapa nyumbani. Kwa hiyo askari wa kike waanze kujitoa, kujifunza mambo mbalimbali. Masomo hayo ya protection of civilian ambayo yamefundishwa, masomo hayo ya driving, masomo ya cultural diversity. Hivyo ni vitu vya msingi katika kuangalia Umoja wa Mataifa unataka nini. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo imetuwezesha, kipekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amekuwa kama ndio role model wetu sisi askari wa kike katika kuona tunayafanikisha haya.
In Ghana, this law, the Domestic Violence Act 2007, that's the act that guides, that's more like the general or the legal framework that guides the entire general gender-based violence thing. So this, I can't say much about the act because I'm not too much in that field. So it just talks about the offenses and then the normal jail terms and then the punitive measures that can be taken against those who violate such acts. But I can't really go into further details. And then I wish to actually learn more about Tanzania.
Leo tumejifunza urekebishaji wa jamii ambayo inaletwa magerezani, namna ya kuwarekebisha wanapokuwa magerezani na jinsi wakitoka tunategemea jamii wapokeeje. Tunajitahidi sana kuwarekebisha kurudi katika hali halisi inayotakiwa, lakini tunaomba jamii wanapokuwa wakitoka magerezani, wanapomaliza adhabu zao au wanapomaliza muda wao, basi jamii iwapokee na iwakubali kama watu ambao wamerekebika kutoka magerezani.
I didn't hear anything. I said it is time for us.